Ile movie nilivyokuwa naangalia, yani nilikuwa naogopa.
Imezua gumzo sana kwa sababu kwenye mauzo ilikuwa ni namba 1 wakati inatoka.
Baada ya kuiba pesa, wakabidi warudi tena kwenye Mississippi kijijini kwao kuanzisha biashara ya Juke Point.
Tukija kwenye uhalisia sasa, wale ndio wanyonyaji waliokuja kutunyonya sisi.
Wanavuka tena sijui miguu.
Mambo vipi na karibu kwenye podcast yetu ya The Popcorn Podcast, ambapo hapa tunazungumzia filamu mpya za zamani na filamu ambazo zimetoka hivi karibuni. Kwa hiyo ungana na sisi katika podcast hii. Mimi naitwa Amani Kilaha, niko na Saida.
Kwa majina naitwa Saida Omari, nitashirikiana na Amani katika hii podcast yetu.
Na tuambie watu kuwa lengo la podcast hii ni kufanikisha vile vitu ambavyo wamekuwa wakivitamani. Unajua kuna watu wanakuwa wanaangalia filamu mpya imetoka, lakini wanakosa ni wapi wanaweza kupata ufafanuzi wa filamu hiyo. Na kumekuwa na platform nyingi ambazo watu wanazungumzia filamu, lakini hatupati ile nafasi ya kuzungumzia filamu mpya. Kwa hiyo sisi tumejikita specifically kwa ajili ya filamu zile ambazo zitakuwa zinatoka latest cinema ama ziko kwenye platform zingine Netflix, Amazon pamoja na platform nyingine tofauti tofauti.
Yeah, yani in short ni kwamba kama unahitaji kuangalia movie ambayo yani ina hit, you just take kwenye podcast yetu, utapata kila kitu, utapata movie nzuri, story nzuri. Yani tunahakikisha kwamba hiyo movie lazima ukaiangalie na utaipenda tu.
Kabla hatujafika mbali, mimi nina swali ambalo nataka nikuulize. Ni filamu gani ambayo umewahi kuiangalia zamani, aidha utotoni ama ukubwani, ikakupa trauma, yani ikakufanya ukasema ah, hivi vitu vipo kweli, na kama vipo inakuwaje? Au filamu ambayo ilikufanya ukaogopa labda, au ikakufanya ukahisi kuna maisha ambayo ukikutana nayo kiuhalisia unaweza ukaogopa. Mimi naweza nikakutolea mfano. Wakati niko mdogo kuna filamu moja niliangalia inaitwa Billionaires Club ya Kinigeria, ambayo ile filamu walikuwa ni watu wanatafuta utajiri, halafu mnaenda kwa waganga. Actually sio mganga, anakuwa ni kama kind of Freemason, lakini sio Freemason.
Freemason.
Wakifika kule wanapewa masharti fulani. Sasa ile familia ilienda ikapewa masharti kwamba wamchukue mtoto wao mchanga, wamtwange kwenye kinu.
Oh.
Alafu ule unga walikuwa wana kitu kama wanaula kama sikosei. Ni filamu ya muda mrefu kiukweli. Ile filamu ilinipa trauma. Yaani nilikuwa nikikaa nikifikiria nasema ina maana utajiri ndo unatafutwa kwa namna ile. Na kuna part 2 yake walikuwa wanapewa vidonda. Unaambiwa ili uwe tajiri unapewa kidonda.
Hiyo kweli huwezi kusahau.
So kuna mmoja alikuwa na kidonda kwenye mguu. Yaani unaona anavaa vizuri lakini akija akivua hivi unaona bomba la kidonda. Kuna mwingine alikuwa na kidonda kwenye kichwa.
Oh.
Akitoa kofia hivi wadudu wanatembea kwenye kichwa. I say ile filamu ilinipa trauma. Yaani niliwaza nikajiuliza ina maana kweli ndio binadamu wanaishi hivyo ama utajiri unatafutwa kwa namna hiyo?
Yaani katika movie ambayo ya kutisha ambayo niliangalia kipindi nipo mtoto, kuna ile movie inaitwa Saradini, sijui Sarafina, sijui Sarafina kitu kama hicho, ya Kibongo, ehe.
Saradini ya itakuwa ya watu wa Mwanza.
Ile movie nilivyokuwa naangalia, yani nilikuwa naogopa, wanavukatana sijui miguu, wanavutana mara kwenye mtu adumkie kwenye, yani ile movie nahisi ndio ilinifanya niogope horrors mpaka sasa hivi. Na kuna movie nyingine inaitwa Shumireta, sio kuigiza makaburini. Yani kipindi kile nilikuwa hata kupita makaburini nilikuwa naogopa sababu nilikuwa nipo mtoto. Kwa hiyo nilivyokuja kuangalia ile movie ndo mpaka sasa hivi naogopa kabisa kupita makaburini. Kwa hiyo kitu hakiwezi kufutika kabisa.
Uliposoma makaburini umenikumbusha ule wimbo wa Michael Jackson Thriller. Kuna namna ulikuwa ukipita makaburini unasikia kama biti linapiga pale.
Yani ulikuwa ukiangalia movie, yani usiku hulali, yani unatetemeka, yani ukisikia tu kuku jikoni unashtuka.
Producer, kuna nzi anatusumbua. Kuna nzi anatusumbua huyo hapa. Atulii, sio anafuata mwanga.
Hata huyo.
Kuna platform nyingi ambazo unaweza ukapata nafasi ya kusimuliwa filamu, lakini sisi tupo hapa kwa lengo la kusimulia filamu ambayo wewe either umeiona ama hujaiona. Na unaweza kuwa umeiona hukuielewa, ama kuna vitu hukuvielewa katika ile filamu, ama kuna vitu hukuving'amua, lakini sisi tutakusaidia wewe kuving'amua hiyo filamu. Na leo tuko na filamu ambayo imetoka April 2025. Hii ni filamu ambayo imezua gumzo sana kwa sababu kwenye mauzo ilikuwa ni namba 1 wakati inatoka, ikaja ikapitwa na Jurassic World, lakini pia ikaja ikapitwa na Superman. Lakini ni filamu ambayo filamu ya kwanza ya director mweusi kupiga mkwanja mrefu, ambaye director mwenyewe ni Ryan Coogler pamoja na Michael B. Jordan wameshirikiana kutengeneza filamu, na filamu hiyo si nyingine inaitwa Sinners.
Sinners hii ni movie ambayo imeanza tarehe 17 mwezi wa 4 2025.
Yeah.
Na hii movie walikuwa wanaelezea hawa matwins wawili ambao wenyewe walienda Chicago zaidi ya miaka 7 kwa ajili ya kutafuta pesa, na walikuwa wanafanya kazi na magangsta.
Yeah.
Kwa hiyo walivyokuwa wanafanya kule kazi na magangsta, wakaiba pesa. Baada ya kuiba pesa, wakabidi warudi tena kwenye Mississippi kijijini kwao kuanzisha biashara ya Juke Point.
Ilikuwa mwaka 1932. Yaani hii movie imetoka 2025 lakini mandhari yake wameingiza mwaka 1932.
32.
Kwa hiyo kule Mississippi kulikuwa kuna hizi pamba, hizi plantation za pamba. Kwa hiyo wao lengo lao walikuwa wanataka kwenda kuanzisha hiyo juke point kwa ajili ya ku make money, wapate pesa zaidi. Kwa hiyo sasa movie inaanza, tunamuona kwamba kijana mmoja anaitwa Samuel ni preach boy, babake ni pastor kanisani kwao hapo kijijini kwao.
Yeah.
Huyo pastor, amini huyo Samueli na makazini au matwins wawili au ni makazini na Stack na Smoke, au majina yao ni Elia na Elias.
Ambao ni Stack na Smoke. Yeah. Oh, yeah.
Elias na Elijah. Elijah Mo, baba yao ni Mo. Sasa story inaanza bwana.
Mo huyu Mo Dewji.
Story inaanza sasa. Hawa matwins wawili wapo wameenda kununua ardhi, yani ni kama eneo kwa ajili, si maana wanataka kuanzisha hiyo juke point yao, kwa wameenda kununua ardhi kwa ajili ya kuanzisha hiyo juke point yao.
Yeah. Yeah.
Na mtu ambaye alikuwa anawauzia anaitwa Hogwood. Huyo baba ni Marekani, yani ni mweupe mzungu.
Mzungu.
Kwa hiyo ameenda pale wamekabidhiana. Ila kabla hajakabidhiana hawa twins wakamuuliza hii sehemu walikuwa wanafanyia nini?
Yeah.
Wakamwambia kwamba ilikuwa ni timber place, walikuwa wanahifadhi timber, alafu ni kama gorofa hivi.
Mbao na yeah.
Kwa hiyo juu wanaishi, chini wanafanya kazi. Akasema basi sawa, tunakabidhiana, lakini tukishatoka hapa tusionane.
Yeah.
Tukikuona pamoja wewe pamoja na marafiki zako tunawaua. Basi yule baba akakubali, wakaondoka. Baada ya kukabidhiwa na yule Hogwood, baada ya kuwakabidhia ile place kwamba ili ni eneo sasa tumeshakuuzia, tuachana pale. Kwa hao matwins wawili wakabidi wagawane. Mmoja aende kutafuta watu wengine, mwingine aende kutafuta watu wengine, kwa sababu ile juke point haiwezi kufanya kazi kama hakuna wafanyakazi.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi apatikane mpishi, apatikane mhudumu, apatikane mlinzi kama bamso pale mlangoni. Kwa hiyo walivyogawana, mmoja akaenda njia yake, Smoke, na huyu Stack akaenda njia yake. Huyu Stack mdogo mtu ni kama machachari fulani, yani hajatulia, yani kwanza akili zake ziko walu walu muda wote.
Doto mara nyingi unajua madoto wanakuwaga wakorofi sana ukiwa na kwenye mapacha siku zote wewe mwangalia Doto kule huwaga ni mpole.
Ehe.
Doto anakuwaga na mambo mengi.
Na huyu Smoke yani yuko very serious. Yani ni mtu ambaye hataki masiara. Kwa sasa alipotoka pale huyu Smoke kaka mtu moja kwa moja akawa ameenda kwa wapishi. Wapishi wameenda kuwaajiri, kuna hawa maloko Chinese ya mashopkeeper wanafanya kazi kwenye grocery yao.
Yeah.
Ni anaitwa Gracie na mume wake anaitwa Bochou.
Kabla hujaendelea hapo kwa Grace na Baucho, kuna historia, kuna kitu ambacho nataka watu wakijue kabla tujaenda mbali. Kuna details za muhimu sana kwenye hizo scene unazoziongelea wewe. Ukiangalia hii filamu ni filamu ambayo ni post colonial, ni baada ya colonialism, lakini pia ni kipindi ambacho watu washapata uhuru, lakini bado watu weusi hawana ule uhuru ambao wanautaka.
Yeah. Sana, yeah.
Ukiangalia kwenye maduka ya race nyingine kama vile Wachina, sijui wazungu, unaona kuna vitu luxury, kuna kahawa, sijui kuna nguo, kuna vitu fulani vinauzwa luxury. Ukienda maduka ya watu weusi kuna vifaa vya kazi. Yaani Ryan Coogler alifanya makusudi kwamba unapoenda kwenye duka la watu weusi utakuta lile duka linauza vifaa vya kazi, manyundo, manondo, majembe, sijui manini.
Sasa hao ni nguvu kazi.
Lakini ukienda kwenye duka la watu wengine, wa wazungu na Wachina, utakuta kuna vitu vya luxury. Unaweza kuona kwenye ule kama ilikuwa ni kama restaurant ya wale wa China, unaweza ka notice kwamba kuna bidhaa zilizokuwa zinauzwa ni tofauti na zilizokuwa kwenye maduka ya watu weusi. Hii ni picha ambayo inatuonyesha kwamba hiki ni kipindi ambacho watu weusi wako kikazi zaidi na watu wazungu wapo kwa ajili ya kuwauzia vitu luxury watu weusi, kwamba mkishapata fedha njoni kwetu muweze kutumia.
Yeah, ni kweli. Baada ya huyu Smoke kwenda kule, akaenda kuwaconvince wale mke na mume kwamba mimi naanzisha juke point yangu, nataka wapishi. Wakakubaliana pale, wakaingia deal, wakamaliza. Anaonyesha tena yule Smoke, yule Stack akawa ameenda train station, yani alikuwa ameenda kwenye kituo cha treni. Walipofika kule wakakutana na huyu piano artist wa muda mrefu sana, yani yeye ni anapiga piano kama sio vizuri, anaitwa Delta Slim. Huyu bwana nao wakamconvince awe nini, awe mfanyakazi wao kwenye hiyo juke point kama mpiga piano. Sasa wakati wapo kwenye hiyo train station, huyu Stack akakutana na ex girlfriend wake ambaye anaitwa ni nani? Anaitwa Mary. Huyu Grace nini girlfriend wake, huyu ex girlfriend wake, kuna story behind kwamba huyu mkaka alivyokuwa kule Chicago alimtelekeza.
Yeah.
Yaani akamtumia, akamaliza, akamtelekeza. Kwa huyu alivyokuja tena pale wakakutana naye, akamwambia akae naye mbali kwa sababu hapo sasa ndio kumeona hiyo masuala ya discrimination. Huyu Stack alimwambia huyo Mary, kaa mbali na mimi watu wasije kaniona, sababu mimi nataka nianzishe juke point yangu na hiyo juke point yangu sitaki watu weupe.
Yeah.
Kwa akawa kama anamtenga fulani, lakini yule dada ni mking'anga, king'anga kweli. Akamwambia hapana.
Kama mtu fulani au?
Akamwambia hapana, mbona umenitumia? Yaani pale akawa anaongea lugha fulani hivi, mbona umenitumia alafu umeniacha mimi, mama yangu amefariki na haujui, kama hivyo ya.
Yeah.
Na upande mwingine kule tunaona yule kaka yake Smoke ana mke, na kwa bahati mbaya director amejaribu kuonyesha kwamba yeye na mke wake walikuwa wanatarajia kupata mtoto, lakini mtoto wao akafariki.
Akafariki.
Huyu mke wake anaitwa Annie. Pia vile vile ameenda akamconvince kwamba nataka uje kwenye juke point yangu uwe kama mhudumu, kama mpishi msaidizi. Akamuuliza mwenzio yuko wapi? Akamwambia mwenzangu nimemwacha ameenda sehemu nyingine, ambapo huyu mwenzake alikuwa ameenda kutafuta wafanyakazi wengine.
Yeah.
Sasa baada ya hapo yule mchumba wake Smoke anaitwa Annie, yeye ni mtu, unajua wale wamama ambao wanapenda old traditional, yani yeye na miungu ile vile visanamu vidogo vidogo vile.
Yeah.
Yule Smoke alivyoona akamwambia bado tu unaendelea na hizi mila zako. Akamwambia hizi mila ndo zinakulinda wewe na pacha yako mpaka sasa hivi.
Point hapo. Mimi kazi yangu leo ni ku pin out point ambazo zina message kwenye filamu. Umezungumzia kuhusu mila na desturi za yule mama. Ukiangalia director anajaribu kutuonyesha kwamba Waafrika hata kipindi wako Marekani hawakuacha zile mila na desturi zao. Yaani ile hali ya kuvaa hirizi, kwa sababu kuna muda alikuwa na hirizi, alikuwa ameivaa shingoni, anayo muda wote.
Kabisa. Alivalisha na hanayo ya.
Wanaamini katika, unajua sisi sasa hivi of course Gen Z na utandawazi hatuamini katika mambo ya hirizi, lakini sisi kule kwetu kijijini ukiwa na hirizi ndo kama una bima ya afya.
Hatunaga hivyo vitu.
Yaani unakuwa unatembea na NHIF kibindoni. Kwa sababu maisha bila, yani kwa wao maisha bila hirizi hayawezi kwenda. Lakini pia wanatuonyesha kwamba hata kama ukienda sehemu nyingine usisahau mila na desturi zenu, kwa sababu yule alikuwa anaamini katika miungu mingine ambayo sio ile ambayo tumefundishwa na wakoloni.
Na desturi ya for sure. Lakini sasa huyu Smoke akamchallenge akamwambiaje, kama wewe hizi mila zako wanaziita hood, kama hizi mila zako zipo kweli na kwa ajili ya kutulinda sisi, kwa nini zilishindwa kumlinda mtoto wetu ambaye amefariki?
Yeah.
Umeona? Akamwambia hiyo kitu tu kimetokea, Mwenyezi Mungu ndo kupanga, lakini hiki kitu ndo kinakulinda, mbona umekivaa? Still kweli alikuwa amekivaa bado na shingoni. Basi akamconvince akamwambia mimi natengeneza pesa, mimi na pacha wangu, kwa twende kwenye job point yetu utapata, tunatengeneza pesa utapata pesa. Akamwambia mimi pesa zangu hizi hizi ninazozipata kutokana na hii kazi yangu zinanitosha, hizo pesa zenu za haramu mimi sizitaki. Akasema hakuna pesa ambayo ni rahisi.
Yeah.
Basi akamconvince akakubali, tukaona kwamba naye amekubali kwenda kule. Sasa wakati huyu mdogo wake anarudi sasa Stack pamoja na huyo cousin wao ambaye anaitwa Samuel, huyo preacher boy pamoja na huyo piano artist, wao bado wakawa wanaendelea
Kukusanya watu, yeah.
kukusanya wafanyakazi pia, maana washampata mpishi, washampata msaidizi, washampata piano artist, washampata na mpiga gitaa, sasa bado mlinzi. Kwa wameenda kutafuta field worker mmoja pale hapo kijijini kwao, ndo akampata huyo mkaka anaitwa Cornbread. Walivyompata sasa wakawa wameenda moja kwa moja wapi? Kwenye Joke Point. Sasa tunaonyesha story nyingine sasa ya huyu mbaba anaitwa Remick. Sasa huyo ndo vampire. Sasa vampire ndo Remick.
Remy.
Sasa vampire anaanza kuonekana hapo. Huyu vampire alikuwa anakimbizwa. Yaani ilikuwa ni kama kwa Tanzania ni kama saa 12 hivi, yani kijua kinaanza kuzama. Kwa hiyo yule mkaka tunaona kama anavuka moshi hivi kwenye mwili, akawa anaungua. Amekimbia kwenye kijumba ambacho kipo tu katikati kwenye mashamba. Akagonga hodi pale, wakatoka. Akatoka Joan na mke wake. Akamwambia naomba mnisaidie mimi nakimbizwa. Akamwambia kwa nini wakukimbiza? Hapana, mimi tu mtu mwema wananikimbiza. Wale wakatumia ubinadamu wakamsaidia wakamuingiza ndani. Kumbe yule mtu ni nani? Ni vampire. Kwamba wamemkaribisha jini nyumbani kwako.
Hapo. Kazi yangu nimesema ni kufanya nini? Kuweka kuelezea message zilizopo katika scene. Unaona hiyo scene ambayo alikuja mtu anakimbizwa, akaomba kuhifadhi. Alivyoomba hifadhi akaingia mle ndani, lakini kuna watu wakaja wakamtafuta wakamuulizia kwamba
Ya, wakamwambia huyo mtu ni mbaya, mmemkaribisha sijui ehe.
yes, ukiangalia kwenye ukoloni wakati wazungu wanakuja Afrika, walikuja kama watembezi, walikuja kutembea.
Ya, hiyo ni kweli kabisa.
Wakati wanakuja kutembea wakaomba sisi tuwakaribishe, sisi tukawakaribisha.
Tuliwakaribisha. Ya.
Walivyoingia kwetu wakaona sisi tuna potential.
Tuna ya nyingi sana.
Mwisho wa siku wakatutawala na kutuchukua kutufanya kama watumwa. The same applies kwenye hii movie. Ndio maana nimejaribu kuichagua hii tuizungumzie, kwa sababu Ryan Coogler amejaribu kuonyesha hivyo vitu kwamba wakati yule mtu anakuja kuwaomba hifadhi, of course alienda kwa wazungu wenzie akawaomba hifadhi kwamba naomba naomba hifadhi, kuna watu wananikimbiza.
Ndio. Ni wazungu wenzie ndio wale.
Wale watu wakaja wakamwambia huyu mtu mnayempa hifadhi ni mtu mbaya.
Ni mtu mbaya.
Yule mtu akawaambukiza wale, alikuwa ni mtu na mke wake, ule vampire.
Ya.
Wale watu wakawa wanapiga mziki.
Wanasikia sauti ya mziki, kwa sababu wale wakishakuwa na mavampire wanakuwa na nguvu za kusikia mbali na wanafanya kazi usiku tu.
Na wanasoma mindset ya mtu.
Yes, pia wanasoma, wanafanya kazi usiku. Tunafahamu filamu za vampire tumeziona nyingi, mara nyingi huwa wanafanya kazi usiku kwenye mwezi.
Sijua wanaogopa mchana.
So wale walikuwa ni kama yaani tukija kwenye uhalisia sasa, wale ndio wanyonyaji waliokuja kutunyonya sisi. Waliambukizana huko wakaambizana kwamba twende tukatafute sehemu ambayo tutapata ardhi ama watu ambao tunaweza tukawatumikisha tunavyotaka na wakafanya vile sisi tunavyotaka.
Wengi. Yeah.
Ndio maana wale walienda kutafuta jamii ya watu ambao it's easy to kuwa convince. Na ndio maana ukiangalia fast forward walikuwa uking'atwa, ukitaka kuingia kwenye ile club yao, alikuwa anauliza can you let me in?
Wakaona watu weusi.
Yaani hawaingii tu from nowhere. Yaani hata kama alikuwa yupo mle ndani, akitoka akang'atwa, akirudi lazima aombe kwamba naweza kuingia. The same same wazungu hawakuja kwa kutulazimisha. Walikuja wakatuomba tunaweza tukaishi sisi tukawachukulia, na ndivyo hata mpaka leo tunavyo treat. Wanapokuja watu kutoka jamii nyingine tunawaona kama miungu, tunawakaribisha kwa kuwakarimu, lakini wewe ukienda kwao wanakubagua, ubaguzi na nini.
Yeah.
The same applies kwenye hii movie kwamba watu walikuwa wakienda waking'atwa, wakirudi wanaomba tunaweza tukaingia. Maanake ukiwakaribisha umekaribisha mdudu.
Huyo walivyomkaribisha, wakaja wale ambao walikuwa wanamkimbiza wakamwambia tunaomba huyo mtu tunamtaka kabla ili jua halijazama.
Yeah.
Wakaambia mnamtaka wa nini? Wakawa yule mdada anaitwa Joan ameshika kabisa na mtutu, yani mnamtaka wa nini? Lakini sasa wale watu walikuwa wanamkimbiza wakaambiana kwa lugha yao ile, wakaambia jua linazama, tuondoke, isije kata maafa mengine.
Yeah, tuondoke.
Wakabidi waondoke. Sasa yule mwanamke wakati anarudi ndani akamkuta mume wake kashangatwa, kashabadilika, kashakuwa vampire. Afu akamwambia baby, na njoo nikuingize, yani huku ni kuna raha sana, si unaelewa?
Yeah.
Ehe.
Wao wanaamini kwamba ukishakuwa vampire unaishi milele.
Ehe. Kwa na wale wote wawili wakawa mavampire. Sasa tunatoka huko tunakuja kwenye juke point yetu kule club. Kule bwana mambo yalikuwa safi. Wageni wanakuja lakini wote weusi. Sasa alivyokuja Mary yule ex girlfriend wa Stark, mdogo mtu twins. Alivyokuja yule bouncer pale akamwambia unafuata nini?
Yaani umekujaje huku kwenye party ya watu weusi, wewe mzungu umekuja kufuata nini?
Umekuja kufuata nini?
Hii ni sehemu ambayo watu weusi wanajivinjari. Nyinyi mna sehemu zenu ambazo mmetengewa.
Lakini yule Connie Brad yule bouncer akawa ameongea naye, yani ni kama mtu ambaye anajuana naye, umekuwa kumbe wewe ndio Little Mary, sijui nini, akaongea naye, akamwambia ndio mimi, basi akamruhusu, yani kwa sababu wale walikuwa wanajuana. Ni yule Mary ni half America half ehe, kwa akawa anajuana.
Half black, yeah.
Yule peke yake ndo akaruhusu akaingia. Alipofika kule sasa, baada ya yule Samuel yule ambaye mpiga gitaa sasa, yule ambaye Preacher Boy alivyomuona akaenda kumuita twins, akamwambia kule Mary amekuja, yule ex girlfriend wako amekuja. Akaa ameenda akamwambia umefuata nini? Mimi si nishakuacha, nishaachana. Lakini yule mdada akamwambia kwa nini usiadmit kwamba unanipenda lakini unaogopa? Kwa sababu mimi ni mweupe, we admit tu kwamba unanipenda.
Yeah.
Umeona? Basi party imeendelea, gitaa, lakini yule Smoke ni very serious, yani kiasi ambacho kuna mteja alikuja pale klabuni kwao akataka kununua bia. Sasa hiyo bia ni nini, ni kama ni 50,000 tuseme, lakini yeye ana 30. Yule Stark na shemeji yake wakamkubalia na Anne wakamkubalia, lakini yule Smoke akamwambia tukifanya hivyo hatutapata pesa.
Yeah, kwa sababu yani ni kwamba mtu anakuja anaambia nataka bia, bia nyinyi mnauza shilingi 2500, yeye anakuambia mimi ni 2000, simply kwa sababu mnafahamiana, ataka apunguze.
Ehe, afu yeye anakupunguzia. Ehe. Kwa hiyo pale party yao ikawa imeendelea vizuri kabisa, yani kulikuwa hakuna shida yoyote, watu wanaimba. Yule Samuel akapiga gitaa, akaimba yule Preacher Boy, na mashallah anajua kuimba vizuri. Na yule ni mwimbaji muziki in real life.
Yeah.
Basi sasa huku kwa mlinzi sasa huku ndo wakaja wale mavampire watatu. Ina maana hapo kama ulivyosema kwamba wale mavampire wana sense, wanasikia mbali. Kwa walivyosikia ule mziki wa Preacher Boy wakasema basi hapa hapa ndo kuzuri, wakaifuata. Yeye mwenyewe yule vampire alikuwa anaamini kwamba mziki wa yule Samueli yani kama una stimulate fulani hivi.
Yani kama ni wao wanachukulia kama ule mziki ni kama ukombozi.
Ehe, kwa watu waliopotea sijui wenyewe wanasema.
Kwa message ya hiyo sehemu ni kwamba wao wakati in reality hata Marekani sasa hivi wanavutiwa sana na mziki wetu sisi. Yaani sisi wa Afrika tuna mziki mzuri kuliko hata wazungu. Na hata ile nature ya mziki unaoiona inapigwa na wazungu imefuse kutoka kwenye mziki wa Kiafrika na mziki wa wazungu. Kwa maana kwamba sisi tulikuwa tuna mziki ambao una drums, una gitaa ndani yake, una marimba, una zile nini filimbi, ina zile fluti wanasema kwa Kiswahili.
Hadi kupiga piga ile chini ile.
Fluti sio anazitaja kwa Kiswahili, nimesahau. Lakini yani message iliyopo ni kwamba wao walivutiwa na mziki wetu. Kwa hiyo wakati wanakuja kwetu sisi kututawala, hawakuona tu nguvu zetu sisi, nguvu kazi, lakini walipenda vitu vingi, walipenda mziki, walipenda utamaduni wetu, walipenda uzuri wetu. Unajua Waafrika ni wazuri naturally, sisi ni wanawake wa Kiafrika ni wazuri. Kwa hiyo walivutiwa na vitu vingi kutoka kwa Afrika. Kwa hiyo walichokitaka wao, walitaka kukichukua kile na wakatuaminisha kwamba wakikichukua kinaweza kuwa bora zaidi ya kile tulichonacho sisi. Yaani kwamba wakikichukua wakakiboresha kitakuwa kizuri zaidi ya kile tulichonacho. Ndio maana walikuwa wanamshawishi Preacher Boy aungane nao wafurahie ule mziki kwa pamoja. Wakamuonyesha mpaka style ya mziki ambao wao wanapiga.
Wanapiga.
Lakini ukiangalia before huku ukumbini kulikuwa kuna mziki mzuri, na Ryan Coogler alijaribu kufuse, amefuse hip hop, amefuse country kidogo, ameingiza hip hop ameingiza mpaka aina fulani ya mziki wa Afrika.
Mzuri sana. Na drums zile.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba lengo halikuwa tu mziki peke yake, lakini kuna kitu ambacho walikuwa wamevutiwa zaidi ya mziki kwenye
Hata yule dada panaitwa Perini, naye alikuwa anaimba vizuri, anaimba na kucheza.
bebi wake Preacher Boy.
Ehe. Kuna sini moja sijui nimesahau kuisema, yule Stack alikuwa kwenye gari, alikuwa na cousin wake huyo Samuel, Sam.
Yeah.
Akamwambia mdogo wangu, yani yule Sam inaonekana ni virgin. Kwa akamwambia endapo utakutana na mdada usimuache. Sasa akaja akakutana na huyo nani? Na huyo Perini. Aya, turudi kwenye story sasa. Sasa hii baada ya wale mavampire kuja pale mlangoni, yule bamsa mlangoni akawakataria. Akamwambia nyinyi mnafuata nini? Humu sisi hatuwataki. Akamwambia sisi tumekuja tu sisi tuna pesa, tumekuja kufurahia na nyinyi, tumesikia mziki kwa tumekuja. Yule bouncer akasema mimi siwezi. Akaenda akawaita wahusika sasa, wale matwins wawili, akaja na yule mpishi Anne, mke wake Smoke, akaja na Mary.
Yeah.
Wale wazungu walivyomwona yule Mary wakashangaa, akasema mbona huyu ni mweupe kama sisi?
Na yeye yupo humu ndani.
Afu yeye yupo ndani, mbona sisi mnatukatalia?
And that's how it is. Wakati wazungu wanakuja kwetu, walikuja mmoja mmoja. Mmoja aliingia akaona mbona kama Vasco da Gama ameweza kupenya, maybe na sisi tunaweza tukapenya. Wakaja na mambo yao ya kimissionary, wengine wakaja sijui ni traders, wengine sijui ni nani.
Sasa yule Anne akawaambia hivi, hapana, huyu ni family, we are family.
Yeah.
Akasema kwa kuwa wewe familia yenu kuna sisi hamtutaki. Akasema hapana, hatuwataki. Akasema sisi tunaimba vizuri, wakaimba vizuri, mashallah, walikuwa wanaimba vizuri. Sasa sijui imekuwaje wameweza kucapture vile, au ndio mavampire wana sense hizo mind zao. Wakaimba pale vizuri, wakapiga yale magitaa yao vizuri kabisa, lakini still wakakataliwa, wakaondoka. Sasa walivyoingia ndani, yule twins mdogo mtu akili zake ziko juu juu muda wote, yani yule ndio chanzo cha yote, na Mary wakakonvisiana kwamba tunachaji hela, labda watu wema.
Yeah. Yeah.
Hebu tuni tuka ngoja kwanza mimi niende nikawasikilize. Mimi si mzungu mwenzao, ngoja niende nikawasikilize, nione pesa zao, alafu mimi nitakuja kukuambia. Sasa kitendo cha yule Mary kutoka nje, hapo ndio alipoenda kuzua madhara.
Yeah, na ukiangalia same same, mimi nipo kwenye message. That's how it is. Walivyokuja wazungu Afrika, mmoja akaja aka-explore, akagundua kwamba kumbe ndani kuna potential. Alirudi kwenda kuwafuata wenzie kwamba jamani, kuna sehemu kule kuna ardhi ipo inaitwa Afrika, washamba washamba, wajinga wajinga, hawana hili wala lile, tukienda kule tutawatawala zaidi.
Kuambia nzie. Baada ya yule Mary kutoka nje, akamwambia nimekuja kuwasikiliza, kwa nini mnataka kuingia ndani? Lakini kabla hajatoka nje, yule mchumba wake yule ex alimpa bastola, akawa bastola amemficha kwenye mtandio, akawa ametoka. Kufika kule akamwambia nimekuja kuwasikiliza, kwani mna shilingi ngapi? Mnatoka wapi? Kwa aka anawaambia sisi ni watu wema, hatuna shida yoyote, tunataka tu kuja kufurahi na nyie, kula, kufurahi, kuenjoy, kutumia pesa. Kwa nini hamtaki pesa? Akasema hivi nione pesa zako. Yule mdada baada ya kupewa zile pesa sasa akashtuka. Mbona hizi pesa ambazo sijawahi kuziona? Yaani hizi ni pesa za aina gani?
Yeah.
Mbona sijawahi kuziona? Alafu wakawa wanaongea maneno the same. Yaani huyu akiongea yule dada anarudia. Yaani si vampire watatu.
Yeah.
Vampire mmoja akiongea, vampire wa kike anarudia. Yule dada kidogo akashtuka. Akasema hapa kuna kitu hakiko sawa. Akasimama, akawaangalia, akasema basi ngoja kwanza nikaongee na wenzangu. Sasa kitendo cha yeye kuondoka kuwapa mgongo, yule vampire mkuu akapaa. Kupaa akamshughulikia. Hatujaonesha hapo. Tunaonyesha sasa yule Mary akaa anarudi sasa ndani. Wakati anarudi ndani akakutana na yule bamsa pale mlangoni, mlinzi. Akamwambia Mary, mbona wakati unatoka sijakuona? Akamwambia nimepita tu mlango mwingine, sasa hivi ndo narudi. Akasema basi sawa. Sasa yule Mary anaingia, yule mlinzi pale akawa amebanwa na haja ndogo, akawa ameenda Vichakani. Naye alivyoenda kichakani naye akashughulikiwa. Kwa hiyo wanazidi kufanya nini? Kuongezeka mavampire. Kuna Mary, kuna yule mlinzi. Sasa ukishang'atwa tayari unakuwa binadamu wa kawaida.
Yeah.
Mtu ni ngumu sana kugundua kama mpaka aone ile alama uliong'atwa.
Lakini kuna point hapo. Ilikuwa ni kwamba wakati kwa mfano wale mavampire walivyokuja kuulizia pale kwamba tunaomba tuingie, yule mlinzi alitoka akaenda kuwauliza kina Stark kwamba kuna watu wanataka kuingia.
Yeah.
Kitu cha kuelewa hapo kwamba waliachiwa geti wazi lakini hawakuingia.
Hakuingia, kweli geti lilikuwa wazi.
Na hakukuwa na mlinzi lakini hawakuingia. Na hata yule alivyorudi, yule Mary alivyorudi pale aliwaomba, alimwomba yule mlinzi, naweza kuingia? Si unaelewa? Kwa hiyo pointi ni ile ile kwamba hawaingii, yani kirusi hakiingii mpaka ukiruhusu.
Si hata kule hata hao wawili hao si wamemuingiza mwenyewe ndani.
Hata yule vampire wa kwanza alivyokuja aliwaomba naweza kuingia.
Karibu ndani.
Yani wao hawawezi kuingia mpaka wakuombe wewe na uwaruhusu.
Ukiwakubalia tu, ukiwafungulia tu mlango.
Same applies kwamba exploitation haiwezi kufanyika au ama haikufanyika kwa watu weusi mpaka walivyotuomba kwamba tunaweza tukasettle.
Yeah.
Sisi tukawaruhusu njoni. Na umezungumzia scene ambayo walipewa hela, akaiona ile hela ni ajabu.
Hela zao ni gold zinawaka sana.
Same applies wakoloni walipokuja kwetu sisi, they gave us money, coin ambazo tulizishangaa. Kama umesoma historia, tulipewa coin tukabaki tunasema, kitu gani hiki?
Ndio. Ni nini?
Mbona tunapewa kioo? Yaani kioo unajiangalia kwenye kioo unasema, kumbe mimi ndo niko hivi.
Yaani walikuwa
Mnaambia tunaomba vipande 10 vya dhahabu, tutakupa kioo. Wewe unatoa vipande 10 vya dhahabu kwa sababu ya kioo, kwa sababu ukijiangalia unajiona.
cha kujiangalia tu.
Fast forward, baada ya yule dada kurudi ndani, alikuwa kama kuna namna hayuko sawa.
Sana. Yaani kama akili zilikuwa zimeboostiwa hivi.
Yaani jinsi alivyokuwa akiongea, akiact kama hayuko sawa. Na alikuwa anamshawishi sana mpenzi wake waende waingie chumbani kwa sababu alikuwa na lengo la kuweza kumwambukiza ile hali ya vampire.
Mpaka yule Stark akashangaa, mbona upo hivyo?
Yaani mbona ghafla kama umebadilika? Halafu na ukiangalia ni kwamba mambo yani kwenye uandishi tunasema climax, mambo yalikuwa yamechangamka kipindi ambacho kila mtu alikuwa busy na mambo yake.
Alafu ndo mambo.
Sam alikuwa yuko na bibi wake ambaye walikutana njiani kule, na Smoke naye alikuwa yuko busy na mambo ya hela.
Alafu kuna walevi walikuwa wanapigana kule kule.
Kwa hiyo yani palikuwa pamechangamka, yani muziki ulikuwa kwa sasa ndio kipindi ambacho sasa wale vampires wanapata nafasi ya kuweza kuingia, kupenetrate na kuambukiza vile virusi vyao vya vampire.
Yaani ilikuwa kupo hivi tu. Ya kupenetrate. Yeah. Sasa yule Mary alivyoingia mule ndani, moja kwa moja akaenda, mtu ambaye ninaweza nikamudu ni ex wake.
Yeah.
Akaenda kwa ex wake, akamconvince, waka make love, wakaenda chumbani. Sasa baada ya kwenda chumbani, kuna walevi walikuwa wanapigana. At the same time yule Pelini ana perform. Kwa hiyo Pelini ana perform, yule Stark na mchumba wake wapo chumbani, alafu huku kuna walevi wanapigana.
Mhm.
Kwa hata zile purukushani mtu huwezi kusikia.
Yeah.
Sasa wakati yule Smoke ameenda kugombania ule ugomvi wa walevi kule, akamwambia Sam, kamuite twins mwingine, nenda kamuite. Kufika kule kuchungulia dirishani, wote wanafanya wana make love.
Mm.
Sasa yule Sam akaogopa kuwaingilia, akarudi akamwambia Smoke kwamba mimi siwezi kumuita. Akaanza kumfokea, kwa nini huwezi kumuita? Nenda kamuite. Akapana, mimi siwezi kwenda kumuita, twende ukajionee mwenyewe.
Yeah.
Kwenda kule kwenda kujionea sasa, kufungua mlango sasa ndo wanakuta sasa damu zinatoka.
Yeah.
Yaani ndo wanakuta yule Mary amemlaza yule mchumba wake, ex wake, akaanza kufanya nini? Kumng'ata.
Kumnyonya damu tu.
He, baada ya kuna vile wakashangaa sasa ndo kuchomoa bastola. Yaani yeye ndo aliharibu kila kitu. Yaani kitendo cha kuchomoa bastola kumpiga ndo watu wakashtuka sasa. Wa club kwamba kuna nini?
Kwamba kuna nini? Kuna sini moja yule mlinzi aliomba kwenda kujisaidia vichakani.
Ehe, yeah.
Alipoenda kule akakutana na wana ambao tayari washakuwa vampire, wakamng'ata.
Alafu walikuwa wanamuita jina lake.
Wakamng'ata. Kwa hiyo na yeye alivyorudi pale getini aliomba, naweza nikaingia.
Mkojo mmoja tu shwa jina.
Sasa tunaona
Kabla ya hapo sasa, maana yeye unajua ukishang'atwa si unazima. Alafu unakaa muda, yani unachukua muda kuamka tena. Kwa hiyo sasa kipindi kile alimuomba yule mpiga piano yule Delta, alimwomba naomba nikae hapa mlangoni kwa muda.
Yeah,
Mimi naenda washing room mara moja, yani machakani huko kujisaidia. Sasa wakati anarudi ndo tayari ile tukio la yule Smoke nini Stark kashang'atwa tayari.
Stark kashang'atwa.
Akamwambia wewe ulikuwa wapi muda wote huo? Sasa huko kabla hatujafika, yule Stark baada ya kung'atwa kule, yule kakake akaanza kulia, mdogo wangu sijakulinda, nilikuahidi kama nitakutunza, si nini, nimeshindwa kukulinda, nimeshindwa kukuokoa, kwa akawa analia hivyo. Sasa baada ya hapo yule Anne sasa ndo tunaona lulu yake sasa ina play hapo kwamba baada ya yeye kuona yule Mary amepiga bastola na amekimbia, akamwambia Smoke, Mary umemkuta kamng'ata hivi na umempiga bastola lakini hata hazijamuaffect na kaamka kakimbia, basi inabidi tuamke hapo tuondoke.
Yeah. Yeah, tumwache kakaako, sio kakaako tena.
Kwa sababu huyu sio kakako tena, inabidi tuamke tuondoke. Yule kaka mtu akawa hataki. Wakabidi tu wamlazimishe watoke wafunge mlango. Sasa tena cha kufunga mlango sasa tunarudi kule kwa yule bamsa. Anarudi sasa. Tayari kashakuwa affected na vampire.
Akaomba naweza nikaingia.
Naanza nikaingia.
Sasa wewe ulikuwepo hapa muda si mrefu afu naomba unaweza ukaingia.
Ehe.
Mbona sikuelewi?
Sasa yani ndo tunaona sasa hapo ile yani kazi sasa ya yule mwanamke ambaye mwenye mila potofu anaambia hapana, msimuingize. Kweni naye makini. Ah, mimi sikubali. Kwa nini? Mimi si nilikuwa nalinda hapa. Basi nilipeni pesa yangu niondoke. Wakati anatoa hela, yule Anne akamwambia be careful with your hand.
Yeah.
Asije akakung'ata. Sasa kitendo cha kutoa tu hela na yule jini yule vampire kama alikuwa anamviza tu mkono, akataka kumdaka, kumng'ata. Kwa bahati nzuri akamwahi, akampiga risasi, wakafunga mlango. Sasa wakati wanashughulika huko, huyu mwamba kaamka. Yule Stark sasa.
Bwana Stark sasa.
Ehe. Akaamka.
Akaanza kuambia nifungulieni, mimi si ndugu yako, let me in.
Kwa ehe. Alafu sasa kuna story hapo. Yaani katika ni story, kuna story ndani ya story. Yule Smoke alishai kumuua babake.
Yeah.
Ehe. Na kwa nini amemuua babake? Kwa sababu babake alikuwa anampiga mdogo wake Stark. Yaani kuna siku alimpiga Stark mpaka akawa unconscious. Yule sasa Stark baada ya kuzinduka akamkuta kakake kashampiga babake, anamzika, yani anamalizikia kumzika. Hiyo story alikuwa anamhadisia nani? Stark anamhadisia Sami. Umeona? Kwa hiyo yani Stark Smoke ni mtu ambaye alikuwa anamlinda mdogo wake. Kwa hiyo kile kitu kwa kinamuuma. Sasa yule Stark akawa anamwambia kaka nifungulie, ni mimi nimeshaamka tayari, nifungulie. Yule yani anamwambia hapana, usimfungulie. Sasa wakati yule tayari maneno ya mdogo wake yashamconvince kwamba anataka kumfungulia, anaenda kuchukua funguo. Ana akakimbia jikoni moja kwa moja akaenda kuchukua wanaita ile sijui piko garlic sijui. Ehe, kwa ajili ya kumwagia.
Ilikuwa vitunguu saumu pamoja unavisaga, una viungo fulani hivi ambavyo ukimwagia mtu ukimwagia yule vampire kuna namna kama anakuwa anaungua.
Sijui kachanganya na vitu. Yule si mtu wa mila mila. Of course amewasaidia.
Na aligundua hilo kwa sababu kuna namna alimchoma na kitu kikamuumiza, ambayo ilikuwa ni aina fulani vya mti. Waliambiwa kwamba tafuta aina fulani ya mti, ukiwa nao ule mtu kimchoma anadhulika. Lakini pia alimwagia vile viungo kwa sababu alikuwa jikoni kule.
Alimwagia he. Baada ya yule Stark kutoka kule ndani kwa nguvu, akampushi mlango mpaka ukamwangukia sana.
Ehe, kuna vitu alimwagia akagundua kwamba kumbe ukimwagia vina madhara.
Akamwagia shu.
Kwa hiyo lakini pia wakaja kugundua kwamba kwa sababu hawa ni vampire, they have to buy time mpaka mchana ufike.
Yaani sana mpaka jua.
Mpaka kukikucha mambo yote yataisha. Lakini mind you kuna mavampire haya mawili ambayo ni Stark pamoja na mpenzi wake ambao wao walipewa nafasi ya kuondoka.
Mawili. Mary watatu. Ndio.
Ukifast forward.
Sasa huko mbele sana.
Kumbe mimi naenda mbele.
Ndio, huko ni mbele sana. Yaani huko utaharibu hondo.
Na kiherehere.
Sasa baada ya hapo sasa ndo tuna yule nani yule Stark akafanikiwa baada ya kumwagia ile zile garlic, akakimbia nje moja kwa moja, wakafunga mlango. Sasa wale waliokuwa ndani akili tayari zishawavuruga. Alafu nakukumbusha yule Grace ambaye ni mpishi, yule Mchina yule ambaye ni mpishi alikuja na mume wake. Wakati zile bastola zinaendelea, wakakusanyana, wakakutana wawili, akamwambia mume wangu inabidi tuondoke. Sehemu sio salama. Tumekuja sehemu kwa ajili ya kupika, sio kwa ajili ya kurushana bastola. Tuondoke. Mume wake akamwambia ngoja nikachukue gari nje.
Gari iko nje mama.
Yaani hilo ndo kosa.
Alivyotoka tu alivyorudi akaomba tena kuruhusiwa kuingia.
Sasa alivyotoka nje na yule mwanamke alivyokuwa ndani ameshuhudia yule Stark baada ya kung'atwa akazinduka akasema Mungu wangu, mume wangu.
Yeah.
Hamwezi kutenganisha na mume wangu, inabidi nitoke nikamuokoe mume wangu.
Lakini wale waliungua pamoja.
Walikufa si wapenzi.
Wamekumbatiana wenyewe wakaungua pamoja.
Si wapenzi. Kwa sasa wakamzua akamwambia hapana, sio vizuri, huwezi kwenda. Ndio kuna scene tunaona kwamba sasa kuna mlevi alikuwa amelala kule, yani amekunywa kupitiliza. Ndio yale tunaosema kwamba tumeletewa na vitu na wazungu ambavyo hata tuvijui kazi yake nini.
Yeah.
Sasa yule Mwafrika alikunywa zile bia kupitiliza akazima.
Za wazungu sasa
Ehe, akazima.
zilikuwa ni za hata alivyozionja aliona ni za tofauti. Aliuliza hii ni bia gani?
Ehe,
Akaambia imetoka Chicago huko sio wapi wapi.
Akazima yule mlevi. Kwa alivyozima wakajua ni vampire, wakamtoa nje. Sasa baada ya kumtoa nje sasa ndo wale nini wale sasa yule nani mume wake yule Grace Boucher yule ndo akawa anakuja anamwambia mke wangu tuondoke, gari tayari nishaliandaa.
Smoke.
Anamwangalia. Yaani yuko very free. Yaani afu na mavampire yako pembeni anatembea. Yule ani akamwambia hapana, huyu sio mume wako.
Akamwambia bwana niacheni niende. Akamwambia mume wangu, akamwambia mke wangu tuondoke, mimi gari tayari nishaliandaa tuondoke. Alafu ukiangalia nje anaona mavampire wapo wengi pale, kwa akawa amekataa. Mara kidogo ndo akaja sasa yule vampire yule mkubwa Ramek. Sasa hapo ndo kuna story ambayo sasa inakuja kwamba wakati wale twins wawili wananunua ile sehemu kwa ajili ya Juke Point, kumbe ile ilikuwa ni plan ya uongo. Kumbe ile sehemu ilikuwa sio ya timba. Ile sehemu
Ilikuwa ni slaughterhouse. Wanasemaga machinjioni.
machinjioni. Kwa kumbe wale wazungu walikuwa wamewauzia wale twins wawili ili kesho yake wakisha make money, kesho yake waje wawaue wachukue pesa.
Yeah.
Sasa yule vampire anawaambia mimi ndio nimekuja kuwaambia, sasa mimi najua kusoma mind. Alisoma mind ya mpwa wake pale. Kuna yule Woodward ana mpwa wake vampire pale anaitwa Joan. Alisoma mindset yake kwa akajua. Akamwambia mimi nimekuja kuokoa, kwa tuingizeni, tuingie ndani, tuwe familia yenye upendo ili washinde kuja kufanya nini? Kuwachukua. Umeona? Sasa yule sasa Stark baada ya kusikia vile akasema, oh, kumbe. Ndio yule pale vampire sasa akawaambia, sasa ili mimi niwaachie, nipeni tu huyo preacher boy, alafu nyie ondokeni. Samuel akataka kujipeleka. Yule akamvuta akamwambia hapana. Yule Delta akamwambia sisi ni familia, huyu ni wa kwetu, hatuwezi kumruhusu muondoke naye nyie, huyu ni wa kwetu. Akatokea Mary, hata mimi si familia yenu. Unakumbuka Anne ulisema mwanzoni kwamba mimi ni familia yako? Basi tuingizeni. Kwa akawa amekataa. Mwisho siku kabla hajafunga mlango, yule Ramek akamwambia yule Grace mpishi, akamwambia usiponiruhusu niingie ndani, mimi nitaenda store, nitaenda kumshughulikia mtoto wako. Yule dada alivyoambiwa vile, akili zikaruka. Akataka kuwafungulia nini mlango wale mavampire waingie. Sasa baadaye ndo akamzuia akafunga mlango. Sasa
Ambapo store kuna mtoto alimwacha kwenye ile duka, akamwambia baki hapa ulinde, sisi tunaenda kufanya kazi nyingine.
Lucy, anaitwa Lucy. Sasa yule si vampire anasoma mind kwa anajua. Mpaka akawa anaongea sijui ni Kichina sijui kile ni Kitaliano.
Yeah. Kuna lugha aliongea lugha yake ya yule dada.
Alimwambia, lakini yale maneno ni kwa maneno ya mapenzi yeye na mume wake. Na akashangaa huyu mtu kajuaje? Ndio pale alipochanganyikiwa. Basi lakini wakafanikiwa, wakafunga mlango, akaingia ndani kwa ajili ya kujiandaa na vita. Lakini sasa kabla hajajiandaa na vita, yule Anne akamwambia hapa inabidi kila mtu atafune garlic. Kama ukitafuna garlic ukaimeza vizuri, basi wewe sio vampire.
Yeah. Waambie watu garlic nini?
Garlic yani ni kitunguu saumu.
Mimi garlic sijui nini.
Kwa yule Anne
Kwa maana yake kipimo ni kwamba unapewa kitunguu saumu utafune. Kama umekuwa affected obviously tuna namna utachanganyikiwa pale.
Yeah, utakuwa
Na kama haujakuwa affected na vampire utakuwa uko sawa.
ndio maana hata yule Delta yule mpiga piano alipotafuna ile garlic, yule si pombe alizinywa nyingi kidogo, kama changanyikio, akataka kumshuta, akamwambia ni vampire.
Kwa sababu ya yes, of course ukinywa pombe afu ukala kitunguu saumu kuna namna unakuwa.
Yaani kuna namna tu.
Mimi sio mlevi lakini najua.
Basi sasa yule demu wake Samuel akawa hataki kunywa ile, kutafuna ile garlic. Sasa yule Smoke, yani pale yule Smoke akili yake ishahama, yani yeye anafikiri
Yaani alikuwa ni dakika 2 mbele anakufyatulia bunduki.
alafu yule nini story yake nyingine, yule alikuwa kama ni mwanajeshi sijui,
Ni wale sio yule, wote walikuwa ni mercenary.
yeye na mdogo wake,
Ni mercenaries, yani mercenaries ni wale wanajeshi ambao wanakodiwa kwenda kufanya matukio. Yaani wewe una jambo lako, unataka watu wakavamie sehemu fulani, unakodi wanajeshi. Kwa hiyo wale walikuwa ni wanajeshi ambao walipiga hela kule, halafu wakarudi Mississippi yani kufungua ile kama club yao kwa ajili ya yani unajua kwamba sasa tumerudi nyumbani kijijini kwetu, tuna pesa, sisi ndo madon.
tuna pesa.
Ndio maana hata walivyokuja pale, unakumbuka wakati amepaki ile gari, alimuita yule mtoto akamwambia, ushawahi kusikia story ya kuhusu twins?
Sisi ni madoni. Hiyo sini ni nzuri sana.
Akaambia ndio. Okay, I am Smoke. Dogo akaogopa. Akamwambia, usiogope.
Yaani sasa hapo
Mimi nataka unilindie gari tu. Hii gari iko hapa, ilinde. Akamwambia sawa, kwa hiyo ni shilingi ngapi? Mtoto akataja, akamwambia, we are talking about business. We need to negotiate. Wewe unataja kiasi chako, unataja kiasi chako na mimi nataja kiasi changu, alafu tuna come into conclusion.
in term of money numbers, sijamwambia in term of number.
Yaani huwezi tu kaja mtu akamwambia nishikie kitu fulani nakupa 5,000. Wewe ukakubali, lazima unegotiate.
Ile yule mtoto alinifurahisha sana.
Mwambie mimi nataka 20,000. Kwa hiyo, nilifurahi kile kitu cha kuogopa kwa sababu anawajua wale twins.
Yaani in short ni kwamba yani wale twins ni wanajulikana hapo kwenye hiko kijiji.
So tuje kwenye production. Wakati wanashoot hii movie walikuwa wanatumia double, double, double stunts, ambapo Michael B. Jordan alikuwa anacheza sini zote yeye mwenyewe.
Yeah.
Sini ya kwanza anaigiza akiwa anaongea na Stark, halafu anakuja anavaa mavazi kama Smoke, halafu anajibiza. Lakini kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anatumika kama mbadala wa wale watu.
Ili kuswitch.
Na directors mara nyingi tumekuwa tukiangalia filamu nyingi ambazo zilikuwa zinajumuisha mapacha, zimekuwa na contradiction nyingi sana kwamba how do you know kwamba huyu mtu ni yani unawezaje kuwatofautisha mapacha? Director kwenye hii filamu amefanya kazi nzuri sana, amewavalisha mavazi tofauti. Smoke Na Stack.
Alikuwa amevaa kama mwingine
Kuna mmoja anavaa blue, kofia ya blue, mwingine anavaa nyekundu.
sio kofia hata shati, ni kama ni off blue fulani hivi.
Yes, hata akivaa suti kuna kitambaa ataweka hapa cha chekundu, mwingine ataweka cha blue ili kuweza kuwatofautisha kwa sababu
Lakini mi nahisi kuna story behind ya haya majina yao.
ya Smoke na Stack. Obvious, unajua kuna kwenye movie director huwa hakurupuki tu from nowhere kuandaa ama akatengeneza kitu kwamba anawachukua labda let's say numbers. Hawatumii numbers from nowhere.
Maana huyu Smoke huyu ni anavuta kweli. Muda wote utakapomuona. Muda wote utakapomuona.
Eti anavuta. Kwamba umefikiria Smoke atakuwa ni Smoke anavuta.
Kwa sababu kumbuka hata ile scene ya mwisho alivyokuwa anamuua yule Hugwod yule. Alipompiga risasi kabla hajamalizia akamwambia, "Do you have a cigarette?"
Alivuta kwanza sigara.
Hebu nipe kwanza, ni kama sijakuua, nipe sigara zako.
Akavuta kwanza na alimimina risasi.
Kwa hiyo ni movie nzuri. Sina kwangu mimi naona ni movie nzuri sana.
Of course, yeah, inastahili kuwa one of the best movies za mwaka 2025.
Enda huko kuna scene moja nzuri sana.
Na
Mwanzoni kabisa inaanza, huyu preacher boy alikatazwa na baba yake kupiga mziki.
yes, aliambiwa kwamba mziki ni wa wenye dhambi.
Ehe.
Juzi nilikuwa naangalia interview ya Chidi Benz pamoja na Millard Ayo, walikuwa wanaongea. Chidi Benz akasema kwamba mziki ni kazi ya kishetani kwa sababu wewe, yeye anasema alishawahi kuperform mpaka watu wanazimia. Mtu mwenye uwezo wa kufanya hivyo ni Mungu peke yake. Si unaelewa? Mtu mwenye uwezo wa kuamsha roho za watu ni uwezo wa Mungu peke yake. Sasa wewe unaimba mpaka watu wanalia, maanake ile ni mziki. Alisema tu kwamba najua watu watanichukia, lakini ni obvious.
Lakini ni mziki ni mziki. Sisi kama Gen Z tunajua mziki ni mziki.
Wewe hakuna chijenzi. Anyway, tuachane na hizo mambo. Lakini ndo hata yule alikatazwa, Preacher Boy.
Mziki ni mziki. Na ndio maana hata alipokuwa anaondoka babake akamwambia hivi, unawafuata mashetani, ipo siku watakuja nyumbani kwako.
Yeah. And that's why inaitwa Sinners, watu wenye dhambi.
Sinners.
Kwa sababu wale Smoke na Stack walikuwa ni watu wenye dhambi.
Na ndio maana hata walipokuwa pale mlangoni wakamwambia sisi tunamtaka huyu Samueli, tuondoke naye afu tunawaacha huru. Samueli akasema sawa, maana hata baba yangu aliniambia watanifuata.
Kwamba watakufuata. Yeah, obvious, kwa sababu alikuwa anaimba sana. Na ukiwa unaimba mziki maana yake lazima uwe na wafuasi. Hatuko hapa kuponda mziki, lakini anyway.
Mziki ni mzuri, mziki ni mzuri sana.
Yeah, so na ndio maana pia wakati ile movie inaanza sasa alienda kanisani. Wakati na mwishoni pia alirudi kanisani. Yaani ile ilikuwa ni kama watuonyesha
Lakini amerudi na akakataa kuacha mziki na akaondoka.
aliambiwa tupe gitaa akakataa. Akaondoka, na mpaka mwishoni kabisa tunakuja kuonyesha kwamba alikuja kuwa mwanamuziki mkubwa.
Sasa kuna scene moja katika pale ule muda wa vita pale. Yaani ule muda wa vita kupigana pigana sio nini. Yule Grace akaamua kufuata na mume wake, akamuua, akazungua na moto akafa. Sasa kwenye ile scene ambayo twins wanapigana. Walipigana, walipigana, kuna muda yule kaka mtu akaa ipo chini, mdogo mtu akaa ipo juu, akataka kumng'ata. Lakini ile hoodie yake alikuwa amepewa na mke wake
Hirizi, sema hirizi tu.
ikamsaidia. Kila akitaka kumng'ata anashindwa, inamzuia.
Inamzuia. Kila yes.
Kila akitaka kumng'ata inamzuia. Mwisho wa siku yeye akawa chini, vampire, alafu kaka mtu akawa juu.
Kwa hiyo unaamini kwamba hirizi ni muhimu?
Mimi sijui.
Na hapa ipo, huyo wanaposemaga na hapa ipo hawamaanishi bunduki.
Wewe ulikuwepo?
No, mimi sikuwepo, lakini mimi ninayo. Mimi nina hirizi mwenzako, shauri yako. Nyumbani mimi kwetu walinipaga nitembee nayo.
Sasa baada ya kupigana akamwambia, sasa yule mdogo mtu sasa amezidiwa nguvu na kakake, akataka kumuua. Kaka akamwambia, mimi wewe ni ndugu yangu, siwezi kukuua. Ila ninachokitaka ni kwamba utoke hapa uondoke, lakini inabidi umwache cousin wetu Samuel free.
Yeah.
Yaani sitaki umfuate. Alafu muda huo Samuel anapigana na nani? Na yule Remmick kule kwenye maji nje.
Yeah, kwa sababu wao walikuwa wanamtaka Samuel kwamba wakimchukua tu yule wanawaacha uhuru.
Wanamtaka tu yani. Anaimba vizuri.
Kwa hiyo naamini kwamba walikuwa wanamtaka kwa sababu ya muziki.
Sasa si kwa sababu yeye mwenyewe anaamini kwamba watu wao waliopotea, Samuel ataweza
Kwa komboa.
kuwaunganisha kupitia muziki.
Unaamini muziki unatuunganisha sisi wa binadamu?
Si burudani.
Au kesha na burudani, yani do you believe kwamba muziki unatuunganisha?
Ndio.
Ni wimbo gani ambao una play kichwani mwako sasa hivi? Sasa hivi yani hapo ulipo, wimbo gani unaimba kichwani mwako muda wote? Kuna scene ulikuwa unaiongelea, ilikuwa ni scene ya Stack kuambia kwamba mwache kazini yetu alafu sisi tuta
Sasa walivyokuwa wanapigana, yule kaka mtu akamwambia mdogo wake, ili nisikuue, maana mimi wewe ni mdogo wangu, siwezi kukuua. Kwa ili nisikuue, inabidi umwache Sam free afanye mambo yake. Basi yule akakimbia akaondoka. Wakati huo kwenye vita pale, yule Mary pia ex wake akakimbia. Ina maana huko inaonekana walivyokimbia wakaenda kukutana huko pamoja wenyewe wakaondoka. Tunaona tena yule Lamek, yule vampire mkuu anamconvince Samueli, Yani mara amuimbie, mpaka kuna sehemu wakawa wanaongea zile Wakristo wakiwa wanasali hivi. Wakawa wanasali kabisa vampire na Samueli wanasali kabisa kwenye maji. Yani hapo mtu yupo anakaribia kuuliwa, alafu vampire anamuombea sala ya kanisani. Na yule Samueli naye akawa anaitikia basi hivyo. Lakini kwa bahati nzuri yule Samueli akamwahi akampiga na gitaa. Sasa alipompiga na ile gitaa hapo kichwani, wale mavampire wengine wote wakaanza kuumwa. Sababu wana share minds. Kwa wote wakaanza kuumwa. Ndio mwisho wa siku sasa katika zile vita vita, yule Stack, yule Smoke kaka mtu akaja akamuokoa Samueli, akampiga yule vampire na ule mti ambaye Anne alikuwa ameitengeneza ndani.
Aliuchonga, yeah.
Hapo speaking of Anne, nimekumbuka kitu. Kabla Anne haja, yani kabla zile vita mle ndani hazijaanza, Anne alimwambia mume wake, I mean Smoke. Alimwambia hivi, ikitokea vampire wamenishambulia, please naomba chukua huu mti nichome ili yani mwili wangu uwe free.
Mchome, yeah.
La sivyo,
Yeah, kwa sababu akikuchoma ile hali ya uvampire inatoka. Kwa maana yake unakufa ukiwa binadamu, haufi ukiwa vampire.
Ehe. Yeah. Ehe. Kwa hiyo sasa katika zile vita kwa bahati mbaya akang'atwa. Na unajua ameng'atwa wapi? Ameng'atwa kipindi ambapo yule shemeji yake alimeenda kumvamia. Wakati ameenda kumvamia, kakake akaenda akamrukia juu.
Yeah.
Alipoenda kumrukia juu, sasa akamwagia ile nini? Iko kitunguu swaumu. Baada ya kumwagia, sasa yule Anne amegeuka nyuma anamwambia Smoke kwamba inafanya kazi hiki kitunguu swaumu. Ndio yule vampire mwingine akaja akamrukia, akamng'ata. Ndio pale akafa.
Kwa filamu ya Sinners unaamini inastahili kuwa best film of the year?
Ya, ni nzuri. Kwanza wameifanyia promo nzuri sana. Ni nzuri.
Kati ya vikopo vya popcorn 10 unaipa unakula vikopo vingapi mpaka inaisha?
Vitatu.
Mbona vichache?
Siwezi kuwapa 5 kwa sababu kuna the best movie. Sio kama, yani sio kama sina sio the best movie.
Unajua IMDb wameipa 7.6. Yes, na tukizungumzia kwenye masuala ya mkwanja, of course wana Bros pamoja na Ryan Coogler waliwekeza milioni 90 na wamekuja kupiga milioni 366 kwenye mauzo.
Ni nzuri.
It's one of the best film. Alafu speaking of popcorn, mimi nina swali.
Ni nzuri.
Hivi watu wanawezaje kuingia cinema na popcorn alafu wananunua kile kidole kimoja wanakula mpaka movie inaisha?
Mimi siwezi.
Kwa sababu mimi kwa mfano ndo tungekuwa na popcorn. Of course, the next show tutakuwa na popcorn hapa. Nitajaribu kutest tuone mpaka tunamaliza nitakuwa nimekula vingapi, kwa
Hata wewe mtazamaji tuambie, yani tu unaangalia movie kibongo bongo.
sababu kama ni nyumbani, let's say tupo nyumbani, unaweza kuniletea kisinia hapa nikakimaliza movie haijaanza.
Yani ndo mimi kuna siku nilikuwa naangalia movie, nilikuwa naangalia hii huyu mchekeshaji mmoja aliigiza ile movie ya Heist ya kuiba ile iliyotoka juzi juzi, sijui ni mwaka, ehe, kuna movie fulani ameigiza, ehe.
Mchekeshaji Kevin Hart au Shift ya kwenye ndege?
Nilikuwa naangalia ile movie, Ndio, nilikuwa naangalia ile movie.
Ya kwenye ndege, si Shift ya kwenye ndege.
Yaani ndo kwanza inaanza.
Popcorn ishaisha.
Nishamaliza.
Unajua unajiuliza yani how unawezaje kumaliza movie na kile kidude kimoja cha popcorn?
Uwe, mimi siwezi.
Mimi nipeni vidude hata 10 hivi vikae pembeni tu hapa hivi. Kuna ndugu yangu mmoja ananiambiaga mimi mroho.
Lakini kuna watu wanaweza.
Kuna ndugu yangu mmoja ananiambia mimi mroho kwamba siwezi kula kwa wanasemaje kula kwa hamu. Yaani kwa mfano ukinipa kipakiti cha korosho kile cha 2000, dakika 2 kishaisha. Anyway, so tunaelekea mwishoni.
Yeah.
Tumeizungumzia movie ya Sinners na kama kuna mtu hajaiangalia, hopefully leo atakuwa ameielewa vizuri. Lakini Sinners ni movie ambayo ukiachana tu na kuzungumzia story ya movie, ni filamu ambayo ina story nyingi behind the movie.
Sana.
Inazungumzia ubaguzi wa rangi kwa asilimia kubwa, inazungumzia ni namna gani wazungu waliweza kututawala sisi kirahisi kwa kutuomba wao wenyewe kwamba waingie, sisi tukawaruhusu wakatutawala. Lakini pia ni filamu ambayo inakupa nafasi ya kuweza kung'amua vitu vingi ukiangalia kwa jicho la kuielewa na sio kwa kuenjoy.
Sana. Sana.
Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiangalia filamu kwa jicho la kuenjoy, lakini kuna namna ambayo ukiangalia filamu kwa jicho lingine utagundua kwamba hii filamu ina ujumbe mkubwa, ina vitu vingi sana Ryan Coogler ameamua kuvizungumzia, kuanzia mziki, the way walivyoshoot, walitengeneza rig, tunasema kwa sisi watu wa production tuta camera rig.
Ina story nyingi sana.
Yaani walitengeneza kifaa kipya kwa ajili ya kupata shoti za pande zote sijui ni ngapi, pande zote ziko ngapi? Binadamu, kuna pande ngapi? Anyway, kupata pande zote za binadamu ili kuweza kutengeneza ule umapacha kwamba akigeuka kwenye kisogo kweli unaona hichi ni kisogo cha Michael B.
Mbele na nyuma.
Jordan, anaonekana mara mbili. So ilibidi wamfunge kamera nyingi usoni kupata ile uso wa Michael B.
Kwani ndo wanafunga kamera?
Jordan. Kuna kifaa wanakifunga, tutakionyesha kwenye kuedit, tutakionyesha. Wanamfunga Michael B. Jordan ili kuweza kucapture zile angles tofauti tofauti, ili yule Stark akigeuka hivi na Smoke naye akigeuka hivi unapata sura ya mtu mmoja, lakini unaweza kusema kwamba kweli hawa ni mapacha.
Mmoja ya.
Kwa sababu kwenye hii Ukiachana na meno, mmoja alikuwa na zile slugs, mwingine alikuwa hana.
Yeah.
Ukiachana na mavazi, huwezi kuwatofautisha. Of course ni yule yule Michael B.
Huwezi.
Jordan amecheza mara mbili.
Yaani si mmoja.
Kwa hiyo ni movie ambayo director amejitahidi, na mimi binafsi
Yaani director amejitahidi, kuna story ndani ya story. Yaani ile movie ukiangalia vizuri kuna story ndani ya story, maana story ya babake na
Na mziki pia ni mzuri. Zile ngoma kuna namna
kwanza yule Pelina alivyokuwa anacheza mule ndani.
we bibi naye yuko vizuri.
Ni anacheza, yaani ni anacheza vizuri.
Black Beauty fulani hivi amazing. Yes, huu ndio mwisho wa podcast yetu, lakini pia tunawaahidi kwamba the next podcast itakuwa ni ndefu zaidi na itakuwa imesheheni vitu vizuri zaidi, lakini tunaomba kwenye comment utuambie ni filamu gani ambayo ungependa sisi tuizungumzie next kwa episode zijazo, lakini pia tunakupa nafasi ya wewe kusuggest kama kuna movie hukuielewa basi hapa ndo sehemu sahihi ya kuweza kuelewa. Mimi naitwa Amani Kilaha, nilikuwa na actually niko na sio ni hivi nilikuwa niko niko na Saida Omari.
Saida Omari. Niko Omari. Ya. Anza tena, rudi.
Mimi sirudi, tushamaliza.
Sasa sijataja vizuri jina langu, sema huu ndo mwisho.
Okay, sawa.
Na kukumbuka kwamba subiri, ulisema kwamba mwishoni kutakuwa kuna
Hapa ndo Oh, kuna challenge. Okay. The challenge is mtu wa kwanza kucomment kwenye next episode anajipatia zawadi ya ticket ya kwenda kuangalia filamu cinema. Kama uko mkoani tutakutumia hela yako ya kwenda kuangalia cinema.
Don't plan to miss.
Utajua wewe mwenyewe ni cinema gani. Kama uko Dar es Salaam tutakutana face to face na tutakupa tiketi yako ya kwenda kuangalia filamu.
Yani kwanza mtu
Au ukitaka hela ya tiketi, thamani ya tiketi, kwani tiketi kwa shilingi ngapi?
6,000.
6,000? Wewe unapenda kuingia za Alhamisi, wewe movie za Jumatano na Alhamisi za wafanyakazi.
12,000.
Weekend Juma 12,000, si ndio? Yes, kwa hiyo lakini tutampa ile ya Jumatano. Uchumi sasa hivi unakaba. Anyway, sawa. Tumemaliza.
Hujamalizia niko na malizia hapo.
Ni mimi naitwa Amani Kilaha, niko na Okay, sawa.
Saida Omari.
Malize.
Msiache kusubscribe, umesahau kusema
Yes, the only way ya kutusupport sisi actually si hatutaki hela yako, ila tunachotaka wewe utusupport ni kusubscribe channel yetu, lakini pia like, comment na kushare na watu wengine.
kulike, comment na share.
Najua kuna watu wengi sana wanapenda movie, kwa hiyo ukishare link kuna vitu vizuri vingi vinakuja.
Mambo mazuri yanakuja.
Hatujaishia hapa, na sio kwamba huu ndo mwanzo, huu ndo mwendelezo wa vitu vingine vizuri.
Shukran. Zima.